Wa 8. Mwaka wa 8 ndipo nikafundishwa jinsi ya kuwachukua watu na kuwafanya misukule ama mwitunga kwa lugha ya kwetu Tabora sisi. Misukule au mwitunga. Nikafundishwa mwaka ule wa 8 kuna aina 5 za kuwachukua watu na kuwafanya misukule. Kwanza nini maana msukule? Msukule ni kile kifo cha bandia. Nikafundishwa jinsi kwamba mwanadamu angepaswa uishi miaka 80, lakini na kuchukua kwa njia ya uchawi ukiwa na miaka 40, kuna kutumikisha kukulimisha mashamba. Dar es Salaam Tanzania nilichukua misukule 3,000 na mikoani nilichukua watu 2,000, jumla 5,000. Sasa nilifundishwa aina 5 ya misukule. Namba moja, nilifundishwa jinsi ya kuchukua msukule mtu akiwa tumboni mwa mama yake. Nasoma dua nilivyofundishwa, halafu najua kwamba mtoto aliye ndani ya tumbo, mtoto ana akili huyu, mtoto tajiri huyu, mtoto yuko vizuri. Basi nasoma dua, ile akili yake naichukua akiwa bado tumboni mama yake, halafu naifanyia biashara, nauza. Utajuaje yule mtoto wamechukua akili zake tangu tumboni mwa mama yake? Utajua yule mtoto anazaliwa ndio sasa ataliko la mate anamwagika tu. Huyu ni msukule namba 1. Namba 2, nikafundishwa kwamba mtoto amekwisha kuzaliwa na anafanya vizuri darasani, darasa la 3, la 4, la 5, basi ile akili yake nilifundishwa jinsi ya kuichukua pa. Nikishaichukua ile akili ile, ndio yule anashangaa kwamba mbona mtoto wangu alikuwa na akili darasani, sasa hivi anapata zilo. Nilikuwa nahurumia sana watoto wa kike. Unashangaa mtoto wa kike akili anakuwa hana tena, halafu unaanza kusema wewe mtoto umeanza ukahaba, umeanza umalaya. Kwamba mama, hapana, mbona zamani ulikuwa na akili, umeanza umalaya? Kumbe hajaanza umalaya, ila akili yake imechukuliwa kwa njia ya uchawi. Hiyo namba 2, aina msukule. Namba 3, nikafundishwa jinsi ya kumchukua mtu kwa njia ya kumpoteza. Shule kabisa, darasa kabisa, nikafundishwa jinsi ya kumpoteza mtu. Unashangaa ndio unasikia kwamba kwetu sisi kuna fulani alipotea, kuna mjomba, kuna kakaangu, kuna binamu yangu, kuna mtu anapotea. Huwezi ukalia matanga, hujui kama shakufa. Kumbe unapoona kapotea, anachukuliwa kwa njia ya uchawi, kuna mahali anatumikishwa, anafanya kazi, ndugu zake hawajui. Alafu anasomewa dua. Hata kama unashangaa lile duka la wholesale alishaajiriwa, anabeba mizigo, ukafanya shopping na akakubebea mizigo wewe bila kujua. Kwa hiyo huyo ni msukule namba 4. Namba 5 na mwisho huo mwaka wa 8, nikafundishwa jinsi ya kuwachukua watu kwa njia ya kichwa tu. Kichwa jamani, kichwa. Nasikia kichwa kinauma. Kichwa. Yule mtu anakufa. Hicho kifo cha au kwa njia ya ajali. Sasa labda nisemeje? Naomba niishie hapo kwa leo kwa sababu nimesoma miaka 8. Nataka kukueleza kwamba Yesu ameniokoaje. Hapo ndipo patamu. Tangu nimeanza kuzungumza ninashuhudiwa nikiwa mtumishi wa Mungu kwamba kuna wengine wanasema mbona naongelea tu mambo haya, tunatamani azungumze aliokokaje, na mambo mengi sana. Mimi leo ni ushuhuda tu, ila kuna wakati mwingine kama watazamaji hawa wasema tunamtaka yule bwana atupe ushuhuda, na masomo ya kutosha sana. Kuna somo lingine kwamba neno la mwisho la marehemu. Kuna watu wamefungwa na neno la mwisho la marehemu. Babu yake alisema kwamba mimi sasa naumwa, ninakufa, sijajenga nyumba, hakuna atakayejenga nyumba. Alafu akishakufa lile neno linatengenezwa kwa njia ya uchawi, yule mtu hawezi kujenga. Kuna vitu vingi sana. Sasa nimeokokaje? Nakumbuka tarehe 6 mwezi wa 9 1998 nililetewa oda kwamba tunaomba tupate milioni 70 ili tuweze kutoa kafara. Basi nikasema sawa. Nimezoea nikiingia kwenye ofisi yangu Sharifu Shamba Ilala Dar es Salaam. Mimi historia yangu yote Dar es Salaam. Nakaa Dar es Salaam, historia yangu ya Dar es Salaam tu Dar es Salaam. Ushafahamu? Kwa sasa nikaambiwa tunataka milioni 70. Milioni 70. Kuna mtu mmoja Kama nitapata fursa kidogo kwa kiongozi wangu mtangazaji huyu ambaye anaweza kaniruhusu kama dakika chache ni kuoneshe tukio fulani hivi, na mimi nilikuwa nafanya hivyo kabla sijakutana na Yesu. Kuna mtu mmoja yuko mahali hapa, nataka umuone wewe ili ujue ninachokisema ni kweli. Nilikuwa naingia kwenye kile chumba, mimi sikuwa napata shida, naomba tu dua hivi, nikiomba dua pesa inashuka. Lakini kabla ya kushuka ile pesa, nilikuwa nikiomba dua zangu pale, ilikuwa inakuja karatasi nyeupe pa. Ile karatasi kishashuka ile karatasi, alafu naisomea dua. Alafu ikienda pale chini pa, ikishashuka inabadilika kwa majini. Nasema lete milioni 5, milioni 7, milioni kadha, salamu alaykum, yanakwenda. Kwa sasa sikuwa napata shida. Ndio maana kama unaangalia mji wote, iwe Tabora, hapa Tabora mjini, hapa Tabora, iwe Dar es Salaam mjini, iwe Arusha mjini, hapa Arusha, yani kila mahali. Kuna wengine hawafanyi kazi, kazi yao ni kuswali, lakini matajiri. Watu wapi pesa hizi? Ndio nataka kutoa siri hapa. Na mimi niliyafanya mambo haya. Mtazamaji, niangalie sana mtu. Kuna video moja huyu bwana anafanya, na si tu yeye peke yake, wanaendelea kufanya. Huyu bwana yeye amesoma elimu kama ya kwangu. Yaani nilikuwa nasoma tu inashuka fedha. Fedha zinashuka. Ngoja nikuonesha sasa ilivyokuwa jamaa anafanya, na mimi nilikuwa nafanya hivyo hivyo. Nilikuwa nafanya hivyo hivyo zamani sana. Nilikuwa nafanya hivyo zamani sana. Oho. Wanafanya, wacha kuna kitu kimoja tu hapa nataka ukione. Mtazamaji wangu unanitazama, ujue dunia ni hatari sana hii. Hii dunia ni hatari. Unaona kama hapa zinashuka tu hapa. Hizo hela hizo. Pesa hiyo.
Alhamdulillah,
Fedha hizo.
Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Alhamdulillah, wa la ilaha illallah.
Zinashushwa na nini? Na majini. Anza huduma ni mara ya kwanza kupokea. Unaona sasa? Kuna shangaa mbona pesa? Kwa ile siku niliambiwa kwamba tunataka milioni 70. Ndio nikaingia kwenye chumba changu cha uganga hapa Ilala Shefu Shamba, nikaanza kusoma dua. Ile karatasi iliposhuka nikasema kwamba alhamdulillah. Karatasi ile haiendi kule mbele kama zamani. Ghafla ghafla nikaona maandishi ile karatasi, maandishi matatu yameandikwaje? Yesu atosha tu. Nikasoma tena, Yesu atosha tu. Ile karatasi kafutika. Ilipofutika nikasikia kama tetemeko, kama tetemeko. Ndani ya tetemeko nikasikia sauti ikisema, Rashidi, hubiri injili yangu mimi Yesu. Rashidi, hubiri injili yangu mimi Yesu. Mara ngapi? Mara mbili. Baadaye hiyo sauti sikusikia tena wala tetemeko, nikasikia hofu. Tarehe 6 mwezi wa 9 1998 ndipo mimi nikabidi nitafute kanisa. Ndio nikapata kanisa moja wakati linaitwa Keropiti, liko mtaani Dar es Salaam pale. Ndio nikafika pale na mafurushi yangu ya uchawi, wanashangaa anaingia. Nilikuwa wakati kuna sijida hapo, kwa sijida ndefu hapa, kuna sijida, nimevaa kanzu yangu na kofia na tasbihi na mafurushi yangu. Ghafla naingia kanisani. Wanashangaa vipi? Nikasema nimesikia Yesu anasema kwamba nihubiri habari ya Yesu, nihubiri injili yake Yesu. Mara mbili namtafuta Yesu. Nikapiga magoti pale, wakadongoa sala toba. Basi waliponiombea mashetani akapanda, sikukumbuka ilikuwaje. Nimepata fahamu mimi. Wanaimba pambio kwamba damu ya Yesu husafisha kabisa. Tarehe 6 mwezi wa 9 wakaniambia, Rashidi, wakati tunakuombea ulibadilika mara 12, ukawa nyoka, kwa mwanamke ukawa paka, mara 12. Sasa leo nasema hivi, naomba niishie hapa leo, lakini Yesu ni Bwana. Yesu amebadilisha maisha yangu. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na mimi sijahubiriwa na mtume wala nabii Wala mwinjilisti wala mchungaji wala mwalimu. Yesu mwenyewe amenitokea kwenye chumba cha uganga, ni kama tu Paulo au Sauli. Kwa hiyo nasema kwamba mimi nasema kwamba Yesu ni Bwana. Mungu akubariki sana, awabariki sana. Shalom shalom.
Ndiyo, pengine msikilizaji na mtazamaji wanaweza wakawa wanajiuliza kuna kitu ulikitaja pale mwanzoni, ulieleza kwamba utaeleza baadaye kabla hujamaliza kuhusiana na siri ama vitu vitatu, matukio matatu ambayo mama aliweza kukufundisha yaliweza kutokea. Ulitaja mawili lakini tukio moja hujaweza kulitaja. Pengine unaweza ukatupitisha haraka haraka ili umtoe kiu mtazamaji na msikilizaji.
Nikushukuru sana. Kwanza nikupongeze kwamba ninahojiwa na mwandishi na mtangazaji maarufu, kwa sababu una kumbukumbu na bado kijana mdogo, lazima uwe na kumbukumbu za kutosha. Ninakupongeza sana. Niseme kwamba tukio la tatu, yako matukio mengi sana, lakini niongelee la mwisho la tatu. Tukio la tatu, mama alipata kesi. Mama yangu mzazi alipata kesi. Alipataje kesi? Siku moja kulikuwa na sherehe pale nyumbani Tabora kule vijijini kabisa, ilikuwa sherehe. Hasa sherehe za vijijini wanapika kutumia kuni. Hasa zile kuni ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kupika mahanjumati, zile kuni zikaisha. Wakamwendea mama wakamwambia kuni zimekwisha. Na pale jirani ilikuwa kama polipoli fulani, poli si kidogo, sio sana. Akamwambia mnasema kuni zimekwisha? Anasema ndio. Basi pale ilikuwa kama poli kidogo. Akasema kwamba mbona kuna kuni ziko nyingi? Wakasema kuni zimekwisha. Ndipo mama akasonta, akasema kwamba unaona hizo kuni mbona nyingi tu. Aliposonta zile kuni zikakauka. Mbaya zaidi, walikuwepo wachungaji wa ng'ombe, na ng'ombe zikakauka na wachungaji wakakauka. Ilitokea kesi nzito sana. Ile kesi ikatokea, wanatokea viongozi kwamba sasa umekausha kuni na ng'ombe na wachungaji, inakuwaje? Ili mada kesi. Akasema kwamba hapana, lengo langu mimi ni kukausha kuni, sio ng'ombe wala sio wachungaji wa ng'ombe. Mama yule akatoka, mamangu akasonta zile ng'ombe zikawa zinatembea na wachungaji wakawa wazima kabisa. Hilo lilikuwa tukio la tatu ambalo kwamba mamangu alilifanya wakati akifanya uchawi wake. Kwa hiyo niseme kwamba Mungu ni ajabu sana, lakini karibu siku nyingine kwa masomo ambayo kwa matafundisha. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, na pia nichukue nafasi hii kwa kushukuru sana mtangazaji. Mungu akubariki Jack Msafiri kutoka hapa Tabora. Mungu akubariki sana, umenitembelea Dar es Salaam. Mungu akutie nguvu na kuwezeshe. Amen.
Sawa. Okay, haya. Namna hiyo mtazamaji mpendwa na mfuatiliaji popote pale ulipo, inabidi tufike mwisho hapo kwa siku ya leo, lakini tutapata nafasi nyingine siku nyingine kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu aweze kutueleza mengi, kwa sababu ushuhuda wake ni mrefu sana. Kwa muda mrefu amefanya haya maswala. Ni kwa muda kama miaka mingapi mtumishi?
Ya mimi nimesoma uchawi miaka 8 na nikafanya uchawi miaka 20.
Miaka 20.
Yaani kama nimezaliwa na kukulia mle. Yes.
Kwa hiyo kwa miaka 20 tusingeweza kumaliza kwa dakika chache hizi. Tutakupatia nafasi, tutampatia nafasi wakati mwingine ataeleza masuala mengi. Tunajua bado yako masuala mengi, masuala ya majini yanavyofanya kazi, yanavyoathiri watu. Yote tutayafahamu wakati mwingine, tutampatia nafasi. Kwa hiyo najua hapa ni kama tumefanya kwa ufupi sana, lakini bado tutampatia nafasi wakati mwingine aweze kuendelea. Lakini kabla hatujafika tamati kabisa, mtumishi wa Mungu, kuna masuala ulieleza hapa tuyaweke sawa kabla hatujafunga. Ulieleza kwamba ulikuja hapa Dar kusoma hiyo chuo cha kichawi kwa muda huo. Swala la elimu ya shule ilikuwaje? Ulikuwa hujasoma kabisa shule ya kawaida?
Yeah, actually darasa la kwanza nilianza mwaka 72.
Yeah.
Darasa la kwanza, lakini nilipokuwa nasoma shule ya msingi Ilala Mchanganyiko. Kuna shule ya Uhuru Mchanganyiko, sio Ilala, iko katika wilaya ya Ilala, Uhuru Mchanganyiko. Kwa asubuhi nilikuwa nakwenda shule za msingi, lakini jioni nakwenda kwenye darasa la uchawi.
Okay.
Ya baada ya kutoka shule za msingi, halafu nakwenda jioni nasoma elimu ya uchawi.
Oh.
Na kwa sasa nili balance, japokuwa sikuwa na akili nzuri sana shule za msingi, kwa sababu nilikuwa nimepewa utamu kule, nikaambiwa kwamba ukishajua elimu hii utafanya vizuri. Na nikaambiwa kwamba kila herufi ukijua utapata thawabu 10. Mfano labda neno bismillah, Bismillahi labda niseme ile na herufi kama 10. Hasa ile herufi 10, basi 10 mara 10 ni 100. Sasa nilipokuwa shuleni nikamuuliza mwalimu kwamba nikijua kusoma baba na mama napata ngapi? Nikijua labda B ina namba zake, herufi zake, thawabu yake, na A na B na A. Akaniambia kwamba ukisoma utakuwa mtu mkubwa, utakuwa daktari, utakuwa mwanashirika. Nitapata nini? Kwa sikupenda sana shule za msingi, kwa hiyo sasa sikufanya vizuri. Lakini kule nilikuwa nafanya vizuri. Hakuna aliyenishinda kwenye mitihani kwenye chuo cha uchawi. Namba 2, kwa mimi namba 1 mpaka nimehitimu. Kwa sasa nilikuwa nasoma sehemu zote mbili.
Mhm. Okay.
Na mtangazaji.
Sawa sawa. Lakini pia ilikujaje mpaka ukafikia hadi kwa sasa hivi kuamua kumtumikia Mungu na sasa hivi tunasema ni mtumishi Mtume Peter Abubakari Rashid. Ilifikiaje huko mpaka ukajikuta sasa umekuwa mtumishi wa Mungu mkubwa tu?
Ya, niseme tu mtangazaji, kuna mtiririko wa ushuhuda nimeshautoa.
Mm.
Nimezungumza kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 1998 ilikuwa Jumatatu, ndio siku hiyo. Sasa nataka kusoma dua nipate milioni 70 kwa ajili ya kazi zinatakiwa kule Pemba Zanzibar. Ili kwamba tusababishe kununua vitu vya kufanya kafara ili meli inayotoka Unguja kwenda Pemba iweze kusamisha watu. Sasa ndio sasa wakati nasoma dua ikatokea ile karatasi baada ya kwenda mbele ibadilike majini au maruhani majini, nikaona maandishi matatu kwenye karatasi kwamba Yesu atosha tu, maneno matatu. Baada ya kusoma ile karatasi kapotea, nikasikia tetemeko kwenye chumba cha uganga. Hafu ndani ya tetemeko nikasikia sasa sauti ikiniambia, Rashidi, hubiri injili yangu mimi Yesu. Ya, ndivyo ilivyokuwa mtangazaji wangu.
Aha. Kutokea hapo ndo ukaamua baadaye ukaingia kwenye masuala ya Injili mpaka sasa hivi ni mchungaji.
Baada ya kutoka pale nilikimbia kanisa la Kiropiti, wakanisikia pale, wakaniambia kwamba hatuwezi kukuruhusu kuhubiri kwa sababu walitoa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Abubakari pia naye. Yeye anaitwa tu Abubakari Saidina Ali, na alikuwa Muislamu mwenzangu akaokoka. Sasa wakampa madhabahu kwa haraka kiasi kwamba alikuwa hajakoma kiimani. Sasa matokeo yake hakwenda mbele zaidi, akaanguka dhambini. Sasa nilipookolewa mimi, wakasema kwamba hatutakuruhusu wewe kwanza uanze kutoa shuhuda, kwanza ukasome vyuo vya Biblia. Kwa mwaka 1999, 2000, 2001 nikiwa Zambia Ndola. Nimesoma miaka 3 na nachukua diploma, na nilipomaliza, ndugu mtangazaji na mtazamaji, nikaenda chuo kingine cha Kigoma, chuo cha PEFA, miaka 3 diploma pia. Nilipomaliza nikamwambia nataka kuhubiri sasa. Akasema bado hujasoma chuo kingine cha nje. Kwa hiyo nikapelekwa tena Kenya, chuo kinaitwa East Africa Bible College, miaka 3 nikapata degree ya theology. Kwa hiyo nimesoma miaka 9 vyuo vya Biblia nchi tofauti tofauti. Na baadaye nikapelekwa South Africa kama field kwa miezi 6, kile ambacho nimefundishwa Zambia, nimefundishwa Kigoma, chuo cha PEFA na Kenya 6 months. Nilipomaliza pia nikapelekwa Uingereza East Bridge miezi 6. Sasa napiga mahesabu mtangazaji na mtazamaji kwamba Zambia miaka 3 na Kigoma Tanzania miaka 3 na Kenya miaka 3, miezi 6 South Africa na Uingereza miezi 6, miaka 10. Nilipotoka akasema sasa unaweza kuhubiri Injili. Kwa nikaanza rasmi kuhubiri Injili mwaka 2011. 2011. Japokuwa nilikuwa labda nikiwa shule na pelekwa labda kwenye kanisa kutoa shuhuda, lakini nafuata kile ambacho nimefundishwa, ila kukabidhiwa kwamba unaweza kuhubiri na kuanza rasmi huduma nimeanza mwaka 2011.
Mhm.
Kwa hiyo huduma hii inaitwa City of Glory Church International. Mimi ndo mwanzilishi, na Tanzania kwa sasa na makanisa kama 20. Mimi ndo founder wa City of Glory Church International na makao makuu ni Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa naendelea kumtumikia Mungu sasa.
Okay.
Na sasa na miaka 22 sasa kwenye wokovu, ama 21, 21, 22, ni mtu mzima.
Mm.
Kiasi kwamba mtu akisikia leo shuhuda ni kama nimeokoka jana. Hapana, mimi ni mtumishi wa Mungu sasa.
Mm. Okay, sawa. Kabla hatujamaliza kabisa, itakuwa vyema utueleze, na natamani pia hata msikilizaji na mtazamaji wangependa kufahamu. Umetaja mambo mengi hapa, masuala ya nguvu za giza, majini na vitu kama hivyo, lakini huyu ambaye ameokoka ama ameamua kumkabidhi Yesu maisha, ana faida gani iwapo ataamua kumtumikia Yesu katika swala la kukutwa na haya masuala ya nguvu za giza? Yeye anaweza akapata faida gani iwapo ataamua kumtumikia Yesu katika kujikinga na haya mambo?
Ya kwanza mtangazaji, ni kusifu sana na nikupongeze sana kwa sababu maswali yako yamepangika, yamenyoka barabara kabisa mpaka nasikia raha. Nataka kusema mambo mawili. Jambo la kwanza, mtu aliyeokolewa na Yesu kwa kumaanisha, ni wakati nafanya uchawi nilikuwa nikimfuata mtu yule ambaye ameokolewa na Yesu kwa kumaanisha, nilikuwa nakuta kuna ulinzi, kuna moto wa Mungu unamlinda. Kwa sasa sikuweza kumwataki, sikuweza kumshambulia. Lakini kuna mwingine tu amejiingiza kanisani na anasema kwamba Yesu ni Bwana na bado hajaacha dunia. Niko nawachezea na wakalia usiku na wafanya kama meza, mtu namkalia na mkamechoka, kumbe nimefanya kitu usiku. Ama namchukua nampeleka shamba nalima, namrudisha namkogesha, afu namrudisha kitandani, ambaye amejifanya fanya. Lakini yule ameokoka kabisa, huwezi kugusa. Hata kaburi la mtu aliyeokoka, wakati labda mtu amekufa, mtu aliyeokoka, tunataka kwenda kufukua ile kaburi tuchukue viungo vyake, unakuta wako malaika. Ila ambaye hajaokoka unachukua tu. Kwa kuna faida ya kuokoka kwa kumaanisha kabisa. Ila kama tu umejiingiza bado utachezwa na mashetani ama na wachawi. Kwa hiyo mnasema kwamba mtazamaji na mtangazaji unavyonihoji na nasisitiza watu waokoke kwa kumaanisha. Na kama bado unataka dunia, usidanganye watu umeokoka bado hujaokoka. Amen.
Amina.
Amina.
Sawa. Tukumbushe kipindi kile bado unashughulika na masuala haya ya ushirikina na vitu kama hivyo. Unasema ulikuwa na ofisi. Hiyo ofisi ilikuwa inafanya nini na ilikuwa wapi?
Ofisi yangu ilikuwa Sharifu Shamba. Sharifu Shamba ni wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Ukienda hapo wanakuambia Sharifu Shamba, najua. Ofisi yangu ile ilikuwa haina umeme, ilikuwa haina madirisha, ilikuwa na mswala tu, mkeka, lakini kwa marufuku mwanamke kuingia, ni mimi peke yangu. Na nilikuwa nikiingia labda kama kuna mteja wangu ameleta taarifa kwamba Shehe Sharif Majini Rashid Abubakari, kuna mtu mmoja anaolewa, natoa mfano, kuna mwanamke mmoja anaolewa, fanya maarifa ili asiolewe, awe mwenda wazimu. Kwa mimi namwambia basi tafuta sadaka fulani, analeta kama 300,000, 400,000, nanunua vitendea kazi, lazima nipate damu ya njiwa, damu ya kuku, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe na damu ya ajali. Sasa nikipata zile damu kama tano, kwa nilikuwa naingia kwenye kile chumba ambayo kama ni ofisi yangu sasa. Kwa nikiingia mle maanake panakuwa ni giza. Kwa kuwa ni ofisi naijua, basi naingia naweka zile damu, alafu nakalia taiyatu. Napokaa taiyatu bi maana nakalia miguu, alafu naanza kusoma dua. Nasoma dua, naomba. Nikishaomba ili nijue kwamba Mungu wangu Lucifer anakuja shetani. Dalili ya kwanza lazima mwanga wake paa kwenye kile chumba, najua naam anakuja. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuona mwanga. Pia nasoma dua, kinachofuata baada ya mwanga naona kiti cha kifalme kinakaa kule mbele. Baada ya kiti wanakuja tena walinzi nyuma ya kile kiti. Baada ya walinzi nyuma ndo anakuja sasa Lucifer mwenyewe anakaa, kijana tu mzuri. Japo unasema kwamba shetani ana mapembe, ana makucha marefu na nini, hapana. Wanamchora hivyo kwa sababu matendo yake ni mabaya. Lakini kwa Biblia inasema Lucifer alikuwa malaika tu mzuri wa sifa, lakini alipoasi ndo anaitwa shetani, joka wa zamani. So kwa sababu hiyo kwamba ninamwambia kwamba nimeleta sasa kafara hizi hapa. Akishakunywa zile damu zote anasema kwamba maombi yako yameshajibiwa. Kama mwanamke hataolewa, hataolewa. Kama atakuwa mwenda wazimu, atakuwa mwenda wazimu. Kile ambacho nafanya inakuwa hivyo. Kwa hiyo ofisi yangu ilikuwa Sharifu Shamba, Dar es Salaam. Yes.
Watu pia wanasema kwamba haya majini, kuna majini mazuri na mengine mabaya. Kuna ya majini yapo kwa ajili ya kuwasaidia watu, wanasema ni viumbe vya Mwenyezi Mungu vimetengenezwa kwa ajili ya kushirikiana na binadamu. Ni jambo lina ukweli wowote?
Nafikiri kauli hii ina faida nyuma yao. Wanaosema hivyo ina faida nyuma yao kwa sababu wakiwaaminisha kwamba watu kwamba kuna majini mazuri na mabaya, maana yake nini? Ili kwamba waendelee kuwakandamiza watu. Lakini hakuna shetani mzuri wala na waafadhali. Shetani shetani. Kwa sababu alipoasi kibibilia kwamba alikuwa malaika, malaika alikuwa na theluthi, hao ni mashetani. Saa ngapi wanakuwa wazuri tena? Kwa sasa kauli hiyo ama imani hiyo mimi nasema kwamba ni ya uongo. Shetani shetani tu, hakuna shetani mzuri.
Na mimi nilikuwa na wadanganya kwamba unajua huyu rohani ni mzuri, anakufundisha kuswali, anakuletea mali. Ni ujanja tu fulani. Kwa sababu kwa katiba ya kichawi nilichofundishwa, kuna katiba, ipo katiba ya kichawi. Inasema hivi, ukipata mteja anakuja kutibiwa kwako, basi akikaa unamjaza mashetani matano. Hasa kama mtu alienda kwa waganga 10, fanya mahesabu 50 mara 5, 5 mara 10, 50. Kwa waganga 100 utafanya mahesabu. Kwa sasa hakuna shetani mzuri. Shetani ni shetani tu. Hiyo kauli mimi naipinga mpaka kesho kutwa. Shetani ni mbaya, hakuna mzuri hata siku moja, mtangazaji. Na hata anayetazama hapa, hakuna shetani eti mzuri. Unasema kwamba Mwenyezi Mungu aumba majina watu ili kumwabudu Allah, minna aljinati wanasi, minna aljinati wanasi, katika majina watu. Hiyo kauli haifai. Wanateswa watu na mashetani. Shetani hawezi kuwa mzuri hata siku moja. Mimi nimefanya kazi hiyo miaka 20. Ndipo Yesu akaniokoa. Nachozungumza mimi mtangazaji na ananitazama, mimi sijasimuliwa. Kuna shuhuda zingine anakuwa anatoa shuhuda kwamba nimemsikia Rashidi alikuwa mchawi, anabeba anasema mimi nimesoma, mimi nimefanya na nimesema nimezaliwa na saba ya kichawi. Babu alikuwa mchawi, msomi, na mama alikuwa msomi na mchawi, msomi. Sasa nimezaliwa kwenye nasaba ya kichawi, naongea niliyofanya mimi, sio nasimuliwa, nimefanya. Ndio mtangazaji wangu.
Sasa najua yako mengi sana lakini hatuwezi kuyamaliza yote. Kuna hili la muhimu, kuna ni watu wakisikia shuhuda kama hizi, wengi wao huwa wanaeleza kwamba wewe haukuwa, kumbe haukuwa Muislamu, wewe ulikuwa ni mchawi. Wewe haukuwa Muislamu halisi, wewe ulikuwa ni mchawi tu. Kwa hiyo unaposema kuokoka hawashangai kwa sababu wanaona kwamba wewe ulikuwa ni mchawi, haukuwa umeshika dini. Ndio maana unafanyaje? Ndio maana ulikuwa unafanya masuala ya uchawi, ushirikina, uganga, majini. Watu ambao bado wanaendelea kufikiria hivyo, baada ya kuona ushuhuda wako pia wanasema kwamba ulikuwa mshirikina tu. Una kitu cha kuambia nini?
Ya, nina kitu cha kuambia kwa sababu maneno haya ni maneno ya kujificha. Unajua shetani anaitwa baba uongo tangu mwanzo, akisema ni usema uongo. Unaweza ukashangaa, ile nilikuwa tumefundishwa zamani kwamba ukikuta mtu labda kwa mchawi na akiwa Muislamu, lakini usisahau nikwambia mtangazaji kwamba kuna Waislamu wachawi na wengine sio wachawi. Kuna Wakristo wachawi, wengine sio wachawi. Hata sisi leo Mkristo tukasikia anafanya uchawi, tutasema kwamba hapana, yule kwa mchanga yule hajakula imani, lakini sisi hatuna mambo hayo. Ushafahamu? Hatuna mambo hayo sisi. Nafikiri huyu alikuwa bado mchanga mdogo, huyu hajajua chochote. Lakini sasa mtu anayejua anajua uchawi upo. Na tukisema kwamba kwa itikadi ya dini ya Kiislamu wanaamini hivi, kuna waliosoma elimu akhira. Elimu akhira ni ipi? Ni ya kumjua tu Mwenyezi Mungu, maamrisho yake, maagizo yake. Na mwingine amesoma elimu dunia ya uchawi. Unaona? Sasa ukikuta kwamba anasema kwamba huyo alikuwa mshirikina, hakuwa Muislamu na hakuwa Mkristo, hakuwa mpagani, ni mambo yake, matako yake, hakuna mtu anayekubali. Hata mimi zamani mtangazaji nisingesema nilikuwa mchawi. Ningesema hapana, mimi namuomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Biblia hii unaijua, nilikuwa naamini ni kitabu cha uchawi. Kwenye ofisi yangu kulikuwa na Biblia, nilikuwa na Qurani. Akija Abdallah natoa Qurani, akija bwana Jackson natoa Biblia, kitabu chake ambacho nakiamini. Na nisingekubali kuuliza swali au nimuulize swali anayetazama, wewe unayekwenda kwa waganga, tangu lini ulimsikia mganga wa kienyeji mfuga majini anasema kwamba na mimi namuomba shetani leo? Hakuna. Na mimi namuombaga Mungu. Sasa neno Mungu, shetani, neno Mungu, Mungu ya shetani ina M ndogo, Mungu. Ila Mungu Jehova Shama inaanzia na capital letter Mungu. Kwa hata yeye anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa wanasema na sisi tunamuomba Mungu. Unaona sasa? Tunaomba nini? Mungu. Kwa sasa anasema kwamba shetani ni shetani na mtu ni kujificha tu. Hata mimi nikisema kwamba wewe ni Mkristo unafanya mambo moja mbili tatu, hapana, ni mchanga yule, tunakataa. Lakini tunajua kwamba huyu bwana ameanguka. Lakini bwana amefanya mambo ya ajabu. Kwa mimi nafikiri kwamba kwa imani ya Kiislamu wanaamini kwamba yule anayefanya ushirikina si Muislamu. Make Mwenyezi Mungu vitabu vimekataza usimshirikishe Mwenyezi Mungu, ushafahamu? Lakini sasa je, Hawapo wachawi? Wako wachawi? Wapo. Tunakiri kwamba uchawi ni kazi ya ukafiri. Ni uchawi ni mambo ya kishetani. Ni kweli tunakiri hivyo, lakini mbona nilikuwa nafanya? Wengine bado wanafanya mpaka leo, mpaka neema ya Mungu iwazukie kweli ya Kristo Yesu. Kwa mtangazaji, nimekupenda, una maswali mazito. Nimekutana na watu wengi leo, maswali yako mazito haya.
Ni kweli. Ni kweli umezungumza jambo la muhimu pia hapo kwamba wapo ambao wanaendelea. Tunashuhudia, tunasikia watu wanajiita fulani fulani majini. Unaona, sharifu fulani majini, fulani fulani majini, na ni watu ambao tunasikia ni viongozi, pengine wengine ni viongozi wa dini, au wengine wanatambuliwa vizuri kwa dini zao walizopo na kuheshimika kabisa, lakini bado wanakuwa ni waganga ama wanafanya masuala ya nguvu kusaidia watu kwa majini majini.
Na kuheshimika.
Hili sio kosa ama huo sio ushirikina wenyewe?
Ya sasa kwa lugha wao, katika kuna lugha inayotumika. Ya kuna lugha inayotumika hata kwenye magazeti tu, nikuulize mtangazaji, kwenye magazeti huwezi ukakuta mtabiri wa nyota mchungaji Jackson Mabula. Mtabiri wa nyota ni bwana Lucas Pascal. Hamna. Hakuna. Unasikia tu Yahaya, unasikia Baba, unasikia bwana Ali, unasikia Sheikh Majini yule. Wao wanaamini kwamba mtu akiwa na elimu ile basi Mwenyezi Mungu katoa zote. Ndio maana hata nikisoma hapa wanasema maneno haya kidogo, samahani mtangazaji.
Ndio.
Unaona sasa tunaposoma Qurani Surat al-Baqara, Qurani hii mwandishi wake ni mtu mkubwa sana, mwandishi wake ni mtu mkubwa sana, hatuwezi kumpinga. Mwandishi wake ni mtu mkubwa, anaitwa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Huyu bwana ni kadhi, alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, anaitwa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Sasa Qurani ukisoma Surat al-Baqara sura ya pili, maana yake aya ya 102 inasema hivi: wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani. Na Suleimani hakukufuru, maana hakukosea, shafahamu? Bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi uliotelemshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babeli. Wala malaika hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie hakika sisi ni mtihani. Unakataa vipi hapa? Ipo inazungumza uchawi walikuwa wanajua tangu zamani. Na ukisoma hapa wanaitikadi kwamba wanasema kwamba Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani. Mayahudi wanamwitikadi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Shafahamu? Basi na hawa wachawi wa Kiislamu, hawa wachawi wa Kiislamu, sina tamka hapa. Unakataa nini sasa? Tukuamini wewe kwa maneno yako ama kitabu? Tukiamini kitabu kwamba hakuna uchawi? Na huyu aliyesema hapa na wachawi hawa wa Kiislamu, soma hapa, vitabu vipo vinazungumza. Na ukiendelea kusoma hapa anasemaje kwamba wanaamini kwamba kuwa mchawi mwenyewe hamdhuru kwa uchawi wake mpaka idhini ya Mwenyezi Mungu amkubali. Sasa wanakubali kwamba Mungu akiroga mtu na kuroga wewe, uchawi ukishaingia kakubali Mungu. Mungu gani huyo? Vitabu viko hapa bwana mtangazaji wewe. Nachokizungumza kwamba kama mtu amebadilisha dini anafanya uchawi, Muislamu aache uchawi. Kama ni Mkristo anafanya uchawi, kama Simoni aache uchawi. Tunataka lengo letu tuwe moja. Tumeitwa kumtumikia Mungu. Kama ni Muislamu aache uchawi, mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Sasa kwa sababu hiyo kwamba umesoma hii hapa mwenyewe, umesoma Sura Al-Baqara namba 2. Al-Baqara maana yake nini? Maana yake ni sura ya ng'ombe jike. 102 utasoma hapa tafsiri yake, tafuta Qur'an utaipata hii hapa kubwa, hii hapa inaitwa Qur'ani hapa. Ndio hapa. Mzito iko hapa.
Kwa sababu hiyo kwamba lazima hii ni Korani takatifu. Safahamu? Hii ni Korani takatifu. Hasa ukisema kwamba uchawi na wachawi wao wa Kiislamu, nimetamka. Sasa leo unasema kwamba vipi? Nasema kwamba wapo wachawi Waislamu na wasiokuwa wachawi. Wapo Wakristo wachawi, wengine sio wachawi. Ila mimi zama zile ningesema kwamba hapana. Na mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ila kwa kweli nimeokoka, Yesu ni Bwana, ndio maana nasema kweli. Ila zamani nikasema hapana. Tena mchukia mchawi sana. Na mchawi alaaniwe kabisa yule, wallahi atafika katika pepo ya Allah Subhanahu. Ningelaani, kumbe mimi mwenyewe ndo mhusika.
Kwa wale kwao hawaonekani kama wachawi, wanaonekana kama ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida kwamba huyu kapata neema hiyo basi haina shida. Ndio maana unasikia kwamba kama ni Sheikh Majini anapewa heshima. Anapewa heshima mpaka kesho. Akifika mahali anapewa heshima kwamba kaingia Sheikh Majini huyu. Anapewa kitu chake naye. Wanamjua huyu. Anatabiri nyota, anatabiri hivi na vile. Mambo mengi haya. Tutaje Mungu atusaidie. Asante sana mtangazaji.
Tuishie hapo kama nilivyokuambia mtazamaji, yako mengi sana ya kujifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa, lakini muda hautatutosha katika siku ya leo. Tutatafuta muda siku nyingine, wakati mwingine atatueleza mengi, akijumlisha na ushuhuda wake, yale aliyoweza kuyapitia na mengine ambayo hatuyafahamu. Nikushukuru kwa muda wako, lakini kwa kumalizia, kwa wale ambao ndo wametazama hapa mwisho, hawajatazama kule mwisho, pale mwanzoni, alitaja mawasiliano yake. Kama unamhitaji, yuko jijini Dar es Salaam hapa, anaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia kanisa. Utatukumbusha kanisa lako liko wapi na mahali ulipo na mtumishi.
Ya, nikushukuru sana mtangazaji kwa kazi njema. Kanisa liko, umesema kanisa langu ni sawa, lakini kanisa la Kristo Yesu.
Kanisa la Kristo kabisa.
Mimi sina kanisa. Kanisa la Kristo liko
Nashukuru kwa kunirekebisha.
maana alisema kwamba wakati anasema kwamba kule nje wananihitaji, mwingine Yohana Mbatizaji, mwingine Yeremia, mwingine mmoja manabii. Na nyinyi je? Asema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Akasema kwa maneno haya akili yako na damu haijakufunulia, ila Baba yangu amekufunulia. Kwa maneno haya nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema mwenye kanisa Yesu. Sisi hatuna kanisa, hatuna washirika, huyu mshirika wangu, hapana. Wote wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu. Sasa kanisa ambalo Mungu amenipatia nafasi ya kulisimamia liko Tabata Relini, kwenye ukumbi mmoja ulikuwa unatumika sana unaitwa Haiba. Haiba. Kanisa hili ukifika wanasema Tabata Relini, wengine wanasema Tabata Dampo, wengine wanasema Tabata Sheli. Ukifika pale kwenye mataa ya traffic basi uliza tu ukumbi wa Haiba. Lakini sasa sio ukumbi wa Haiba tena, ni kanisa tumeweka. Na mtu akifika basi atakuta na mwabudu Yesu. Mimi niko Dar es Salaam Tanzania. Mungu awabariki sana. God bless you.
Amina. Okay, namna hiyo mtazamaji mpendwa pamoja na wewe msikilizaji, tunakuwa tumefikia mwisho katika siku ya leo kuhusiana na ushuhuda huu wa mtumishi wa Mungu Peter Rashid Abubakari. Asante sana kwa kuweza kufuatilia, na kama ambavyo nimekuahidi kwamba tutapata nafasi wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kusikia mengi kutoka kwake. Tunafahamu yako mengi ambayo tunaweza tukayapata iwapo tutampatia nafasi nyingine. Kwa hiyo hatutaishia hapo, tutakuwa na mwendelezo sehemu nyingine, hatujafika mwisho. Tutamtembelea wakati mwingine kwa kibali cha Mungu ili aweze kutoa ushuhuda wake. Lakini kwa leo tufikie mwisho kwa hapo. Asante kwa muda wako na asante kwa kufuatilia, lakini pia nikushukuru sana sana wewe ambaye umekuwa unasambaza shuhuda hizi, ukizipata unasambaza kwa watu wengine mbalimbali na inawafanyika baraka pia na wao waweze kusikia ujumbe huu. Kwa hiyo ubarikiwe sana popote pale ulipo. Lakini zaidi ya yote kwa wewe ambaye umekuwa ukisapoti kwa fedha, pesa kwa ajili ya kutuwezesha kufika maeneo mbalimbali, kuwapata watumishi kama hawa kwa ajili ya kutoa shuhuda zao, pia na wewe nikushukuru sana sana sana. Lakini pia nakaribisha watu wengine wengi ambao kama uko tayari kwa ajili ya kusupport, kutoa fedha kwa ajili ya kutuwezesha kufika maeneo mbalimbali, kurekodi shuhuda kama hizi, pia unakaribishwa kupitia nambari ambazo nitazitaja hapo mwisho kabisa. Lakini pia kupitia hizo nambari unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana nami kama una ushuhuda ama unamfahamu mtu ambaye unaamini ana ushuhuda mkubwa, unaweza kututafuta katika nambari hizo, nasi tutafika kwa ajili ya kuweza kumpatia nafasi wa Tanzania na dunia nzima iweze kumuona kupitia ushuhuda wake. Kwa hiyo asante sana na ubarikiwe sana. Jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta, daktari wa roho. Asante kwa muda wako.
Nikupatie namba ambayo ni 0766 29 43 35 au 0784 074 462. Hizo ndo nambari ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutuma sadaka, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana nami, una chochote unahitaji tukufikia ulipo, ama pengine unahitaji ushauri, ama unataka kutoa maoni kwa ajili ya kipindi chetu, pia unakaribishwa sana kupitia hizo nambari za simu. Basi mimi nikushukuru sana. Kama wewe ni mgeni, hakikisha unabonyeza alama hiyo ambayo imeandikwa subscribe. Ukishaibonyeza hiyo alama hauhitaji kubonyeza tena wakati mwingine, maana itakuwa imefifia. Lakini kama haijafifia inaonekana nyekundu, basi unatakiwa uibonyeze hiyo alama, na ikitokea alama ya kengele pia unaibonyeza, unabonyeza neno all. Hii inasaidia kupata shuhuda zote ambazo tutaziweka, shuhuda mpya, unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Kwa hiyo fanya hivyo, lakini pia share kwa watu mbalimbali ushuhuda huu kadri uwezavyo, na Mungu atakubariki sana. Uwe na wakati mwema na tukutane wakati mwingine kwenye ushuhuda mwingine. Tutakuwa na ushuhuda gani mwingine ambao unafuata? Utafahamu iwapo utaendelea kukaa nasi karibu hapa hapa kupitia Promover TV. Uwe na siku njema. Asante na bye bye.